Uvamizi uliofanyika nyumbani kwa Zari the Boss Lady kipande cha Uganda na baadaye hata bunduki ya serikali kuibiwa ambayo inamilikiwa na Zari the Boss Lady umeleta mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi pia Zari ameahidi kwamba hawa watu lazima tu watapatikana. Anaumaliza mwaka vibaya Zari the Boss Lady kwa sababu huenda watu hawa dhamira yao kubwa ilikuwa imelenga hata kumkuta yeye pia hapo nyumbani kwake. Unafahamu pia Zari the Boss Lady ni moja kati ya wanawake ambao wanamiliki vitu vya thamani sana. Baadhi ya hivyo vitu pia amevielezea kupitia kwenye Instagram account ya kwake vilivyoibiwa na mambo mengine mengi. Of course ni mambo mengi utasikia kupitia hapa Hot Chamber. Niambie sasa hivi unaitazamia Hot Chamber kutokea place ipi na unaenjoy ukiwa umetulia pande zipi? Itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Tunaumaliza mwaka pamoja, inapendeza sana, yani ni muswano muswano. Tunamaliza 2023 pamoja, lakini kwa bahati iliyo mbaya kwa upande wa Zari the Boss Lady alikuwa anakwenda kumaliza mwaka vibaya sana tu kwa sababu ya haya yaliyotokea huko nyumbani kwao Uganda. Kwenye Instagram account ya Zari the Boss Lady pia hii imesaidia baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema mbona Zari ni kama anaishi maisha poa sana huko South Africa, lakini ukirudi Uganda maisha yake ni hoi hai. Mimi nilisema pia kwamba kwa upande wa Uganda Zari yuko na good life sana, labda tu kama hujawahi kumfuatilia, kwa sababu yupo na nyumba ya kifahari lakini pia yupo na magari ya kifahari. Kwa mujibu pia wa moja kati ya shabiki, kama ulinifuatilia vizuri kupitia kwenye habari zilizopita juzi hapa, nilieleza kwa sababu kuna mwanawetu ambaye aliandika hapa akasema kwa watu wasiomjua Zari wanamchukulia poa, lakini kwa sisi ambao tupo Uganda na tunafahamu engo yake tunajua, kwa sababu hapa Uganda kijijini kwao pale kuna bonge moja la gorofa ambalo Zari the Boss Lady kalijenga. Sasa nafikiri hii ilijengwa kipindi cha uhai wake yeye pamoja na marehemu Ivan. Nafikiri alijenga kipindi hicho Ivan, na mpaka sasa hivi kwa sababu mzee baba ametoka, basi zimebaki kuwa mali za Zari the Boss Lady, ikiwemo yale magari baadhi ambayo huwa tunaona plate numbers zimeandikwa Ivan. I don't know kama Ivan alilipia kwa muda mrefu kiasi gani hizi plate number, cause mpaka leo licha ya mwamba amefariki, lakini bado yapo na plate number zile zile. Kwa watu ambao wamevamia nyumbani kwa Zari the Boss Lady, I think lengo lilikuwa ni kuiba tu. Unajua tena mambo ya sikukuu hizi, watu wanatafuta pesa. Kwa hivyo sidhani kama dhamira yao ilikuwa ni kukutana na Zari the Boss Lady. Kuna picha ya mfanyakazi wake huyu wa getini mlinzi ambazo amezishia Zari. Jamaa ameumizwa kweli kweli, kwa sababu ukimtazama kichwani kapigwa panga, kakatwa maeneo ya kichwa hapa. Of course naona jamaa alikuwa amezamilia vibaya sana, maana yake sio kwa kumpasua huku hapa mbele. Jamaa amekula nyuzi za kutosha tu, bara afande kakutana nacho. Kwa mujibu wa Zari the Boss Lady anasema yeye anawaahidi waliofanya hivi atawapata tu, kwa kuwa pia wamechukua bunduki ya serikali ambayo Zari anaimiliki pale nyumbani kwake. So ameandika kwa yeyote ambaye aliingia nyumbani kwake na akafanya uhalifu wa hali ya kuumiza kiasi hiki na kumuumiza mlinzi wake, basi anamwahidi tu kwamba ajue atampata, kwa sababu amemuibia vitu vya thamani. Anasema ameibiwa, nafikiri kuna cheni zake za almasi, dhahabu humo ndani, lakini pia pesa na vitu vingine vingi ambavyo vimeibiwa hapo ndani. Lakini finally pia na pamoja na hiyo bunduki yake mwenyewe anasema imeibiwa. Kwa hivyo amewaahidi atawapata tu. So popote mlipo wanangu ambao mmehusika na uchukuaji, basi jueni tu ya kwamba ahadi ya Zari ni kuwapateni tu. Kiukweli tunahitaji kuwa makini sana, especially kipindi hiki cha msimu wa sikukuu ya mwaka mpya Krismasi tumepita sawa, lakini pia mambo yamekuwa mengi. Watu wanatafuta pesa kwa njia za nguvu sana. Mtu anakosa pesa, so anaamua kufanya lolote ambalo yanaamini kwa upande wake maybe linaweza kumsaidia kupeleka tonge kinywani na kutoa auti baadhi ya ndugu pamoja na bebezi, au vipi bwana? Moja kati ya watu ambao wanapelekea vijana wengi kujiingiza kwenye matatizo ya wizi bana ni pamoja pia na mambo za kimahusiano. Bebezi fanya boys bana, wanatafuta pesa kwa nguvu, wanaforce mambo yaende ili kila kitu kikae kwenye mstari. So cha msingi, hongera mingi pia kwa Zari the Boss Lady, cause bado yupo sawa, yuko poa, lakini yupo Rwanda this time round, cause huko pia kuna white party ambayo inakwenda kufanyika baada ya kumalizika ile iliyofanyika Uganda. Kwa hivyo mambo yamehamia huko Rwanda. Asante, karibu, endelea kuitazama Hot Chamber.